Nimebahatika kumpata kiongozi mkubwa sana ndani ya kampuni ya BF Suma, na leo nitaenda kukuletea mahojiano ya moja kwa moja na kiongozi mkubwa ambaye amefanikiwa ndani ya kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo kaa hapo hapo, endelea kumsikiliza ili uendelee kujifunza vitu vingi ambavyo vinapatikana ndani ya kampuni yetu pendwa ya kimataifa ya BF Suma. Kiongozi, karibu sana.
Asante sana. Habari yako kiongozi?
Salama sana.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda vizuri sana.
Habari ya Dodoma?
Habari ya Dodoma ni nzuri kabisa.
Ndio.
Habari za Arusha na Dar es Salaam?
Arusha da kuko poa, Tanzania nzima iko poa, imetulia. Mi huwa naenda kila mahali, ama traveler by nature, I like adventure, so I'm trying to love everywhere in Tanzania. Kwa kila mahali mimi nafika na enjoy sana kusafiri.
Okay.
Yeah, na biashara ninayofanya inaniruhusu kufanya hivyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Ningependa ni kufahamu lakini pia watazamaji wa kufahamu majina yako, wewe ni nani?
Of course, kwa majina yangu ninaitwa Godfrey Amanieli Mzava.
Godfrey Mzava.
Yes, distributor BF Suma Tanzania, kiongozi ndani ya BF Suma Tanzania, na nina uzoefu wa biashara ya mtandao kupitia kampuni hii ya BF Suma Tanzania.
Okay. Okay. Wewe ni msambazaji wa bidhaa za BF Suma, si ndio hivyo?
Exact. Ndio.
Kabla hujawa BF Suma ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Kabla sijakuwa BF Suma, mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa serikalini.
Ndio.
I'm a teacher by profession. Mimi ni mwalimu kwa professional, ndio kitu nimesomea. Nimesoma, niko na bachelor degree ya education by nimesoma University of Dar es Salaam main campus pale.
Okay.
Kwa hiyo nilibahatika kupata ajira, ni wale watu wa mwisho mwisho wale waliopata ajira za mkupuo serikalini, na mimi nilikuwepo.
Okay.
Na nikiwa kazini mwaka wangu wa kwanza ndipo nilivyobahatika kukutana na BF Suma, even though nilishakutana nao nikiwa chuo kama mara moja mara mbili, sikuielewa wala sikuichukua, lakini nikiwa kazini nilipokuja kuiambiwa sasa, nilichukua na nikaanza kuifanya kazi.
Ndio. Okay.
After mwaka mmoja na miezi 8 nikaamua niache hata kazi kule, sasa ni concentrate na hii biashara unaona naifanya mpaka sasa hivi
Kwa hiyo kwa maana hiyo ulishaachana na ualimu.
100%. Yani hapa ninapoongea na wewe, cheti ninachojua kiko wapi kinachohusiana na mimi ni cheti cha kuzaliwa tu.
Ndio. Ndio. Basi.
Vyeti vyangu vya shule la saba, form 4, form 6, cheti cha chuo kikuu, I don't know viko wapi mpaka sasa hivi, sielewi yani vilipo. Sina kazi navyo, sina matumizi navyo, kwa sababu hii biashara ninayoifanya haihitaji qualification yoyote ya elimu.
I say.
Kwa hiyo ndio imenifanya niwe mbali na vyeti vyangu mpaka dakika hii.
Okay. Na nini kilikuvuta zaidi mpaka ukajiunga na kampuni ya BF Suma?
Nikisema kwamba kuna kilichonivuta zaidi, sidhani kama itakuwa sahihi, ila kilichonisababisha nikajiunga, cha kwanza nilipopewa mafundisho ndiyo yaliyonivutia kwamba BF Suma ni biashara ambayo ukiifanya itakupa uhuru wa muda, itakupa uhuru wa kipato, utakuwa wewe ndiye bosi wa biashara yako, wewe ndiye bosi wa maisha yako, 100% utayasimamia maisha yako, lakini pia itakusababisha kwamba upate mafanikio makubwa ndani ya miaka michache ambayo maybe mafanikio unaweza kuyapata kwa miaka 20, 30 kwenye kazi zingine, kwenye biashara nyingine.
Ndio. Yes.
Aliyenifundisha aliniambia kwamba within 5 years unaweza kuyapata ukifanya kazi na kampuni ya BF Suma. Lakini akaniambia kwamba ukifanya kazi na BF Suma itakupa fursa ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali duniani, utapata fursa ya kumiliki gari ya ndoto zako.
Okay.
Lakini that time ananifundisha, ndio maana mwanzo nikasema nini kilinivutia, siwezi kusema exactly kitu fulani, ila mafundisho uliyopewa ndio yaliyonivutia, kwa sababu that time mimi najiunga BF Suma ni 2016 mwezi wa pili kwenda watatu hapo. That time kwa BF Suma Tanzania kulikuwa hakuna distributor yoyote, mtu yoyote ambaye ameshafanya chochote, even though kama miaka miwili mitatu minne nyuma kuna watu walikuwa wameshaanza kuifanya hii biashara ndani ya Tanzania. Kwa hata aliyekuja kunifundisha ni kiongozi anaitwa Dr. Chenza, ndo aliyenifundisha na kunishirikisha hii biashara.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka ananifundisha mimi tayari alikuwa ashaanza biashara na miaka kama miwili, lakini mpaka muda huo hakuna mtu alikuwa anaingiza pesa nyingi Tanzania, hakuna mtu alikuwa ameshinda safari, hakuna mtu alikuwa ameshinda gari. Kwa hiyo hakuna cha kwamba kulikuwa kuna mafanikio ya mtu fulani kama sasa hizi watu wanajiunga kwamba navutiwa na mtu fulani, navutiwa na mafanikio ya mtu fulani. No, ilikuwa ni nadharia, ila nilielewa ndoto niliyoipewa.
Sawa, na ndio kitu watu wengi wanafeli sasa hizi.
Ndio.
Yaani mtu haelewi vision anayopewa na mtu, anapoenda kupelekewa maybe fursa ya hii biashara, anaanza kumwangalia anayemwambia ataingiza pesa nyingi, hafanani hata na milioni 1 kwa mwezi au 500,000, hafanani kuwa mtu mwenye afya bora, hafanani na mtu anayepanda ndege, anamwangalia yeye, haangalii vision.
Okay.
But me that time napewa hii fursa, niliangalia vision niliyoipewa, nikaichukua nikaifanyia kazi, na namshukuru Mwenyezi Mungu aliniongoza mahali sahihi kwa watu sahihi, mpaka leo niko hapa na nimeweza kuwa na kundi kubwa la watu ambao na mimi nimeweza kuwafundisha, kuwaonesha fursa, kuwaongoza na wamebadilisha maisha yao 100%, wako mbali sana sasa hivi.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri.
Thank you.
Nilitamani nifahamu hapo hapo, tusiende mbali. Umesema kwa muda wewe unajiunga hakukuwa na watu ambao wamefanikiwa kwa Tanzania.
Kabisa kwa Tanzania.
Maana yake kwamba hakukuwa na watu ambao ni role model kwako.
Hakukuwa nao kabisa kwenye swala la hii biashara.
Okay, kwa wakati huo kuna ugumu wote ulioupata kwa kumwangalia hafanani na vile ambavyo alivyokuwa?
Yeah, unachokiongea ni sawa, ni kwamba alikuwa anakuambia vitu vikubwa ambavyo yeye at that time hata robo yake hayuko huko.
Mm. Mm.
Anakuambia swala la kuingiza milioni 100, milioni 150, milioni 200 kwa mwezi, wakati humuoni akifanana hata na mtu anaingiza milioni 1.
Mm. Mm.
Anazungumzia vision kubwa za kupata gari ya ndoto zako, kumiliki gari kupitia BF Suma, wakati huo yeye hana gari. Ananiambia habari za kumiliki gari, kwamba hii biashara itakupa gari, itakupa pesa nyingi, itakusafirisha nchi mbalimbali duniani. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa kilichotokea wakati akiniambia, mimi nilielewa ile vision anayonifundisha na kuona kwamba kumbe of course nilikuwa ni mtu ambaye nina ndoto kubwa sana za kwenye maisha.
Mm. Mm.
Mimi from niko chuo, niko advanced form 6, watu niliosoma nao wengi nilikuwa nikipiga nao tu story kawaida, naambia kwa kazi yote nitakayoajiriwa nayo sitafanya kazi kwa zaidi ya miaka 5.
Mm.
Nitafanya kwa miaka 5, nitaacha, nitafanya biashara zangu mwenyewe. Kwa sasa nimeajiriwa, imagine niko nafanya kazi sasa, mtu anakuja kunipa kitu kinachonipeleka kule ninapopaona, ikanirahisishia kumuelewa.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimekwambia nilifanya kazi kama mwaka mmoja na miezi 8, nikaacha kabisa tena serikalini nikiwa na uhakika wa kulipwa kila mwezi. Kama unavyojua serikalini malipo ni uhakika, na nilikuwa na mshahara ambao watu wengi nikiwaambia wananiambia niliacha mshahara mzuri ambao kwangu mimi from that time niko na maisha magumu, ni mtoto wa kimaskini, ila nilikuwa naona sio mshahara mzuri, kwa sababu nilikuwa mpaka naacha kazi basic salary ilikuwa 816,000.
Mm. Mm. Mm.
Watu wananiambia ulikuwa unalipwa hela nyingi, unaachaje pesa nyingi hivyo serikalini?
Mm.
Unaona, eh?
Mm.
Niliweza kuacha kazi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndoto aliyekuwa ameniletea huyu ndugu yangu Dr. Chenza nilielewa kutokana na nini nilichokuwa nakitamani, nini nilichokuwa na wish kukifanya kwenye maisha yangu.
Okay.
Kwa hicho ndio kilinirahisishia, lakini uhalisia aliokuwa ananiambia kwa muda ule alikuwa hayuko nao, lakini yeye pia alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kunionyesha ukubwa wa mambo ninaweza kuyapata endapo nitaamua kuichukua hii fursa na kuifanya kazi bila kuangalia ni nani na nani ameshapata, kwamba wewe ndio yule ambaye umepata hivyo vitu ambavyo viko vizuri, soko bado bichi Tanzania. Na mimi nimeanza, nina miaka 2 sasa, lakini naiona kesho yangu iliyo bora sana. Na ukimwangalia sasa hizi ni mtu anaishi maisha ambayo ni extravagant, maisha bora mazuri ambayo kila binadamu aliyotimamu anatamani kuyaishi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na Dr. Chenza.